Wakizungumza baada ya watalii hao kuiwasili katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Kilimanjaro, watendaji wa bodi ya utalii wamesema hayo ni matokeo ya ushirikiano wa wadau mbalimbali katika kutangaza vivutio vya utalii vya Tanzania katika mataifa mbalimbali duniani.
Watalii hao ni matokeo ya juhudi za utangazaji ambazo zimefanywa na Bodi ya Utalii Tanzania, lakini pia kwa kushirikiana na wadau kutoka sekta binafsi na ubalozi wa Tanzania nchini Israel. Ni ishara kwamba sasa soko la Israel limefunguka na tunategemea kwamba idadi ya watalii kutoka nchi ya Israel itaongezeka maradufu.
Waombe wote ambao wanahusika na mambo ya utalii wachukue maanani ya kwamba watalii ni lulu. Kikubwa zaidi wawathamini. Na ndugu zangu sasa katika tasnia ya utalii wajifunze zaidi.
Kwa upande wao, baadhi ya wadau wa utalii wakiwemo mawakala wamesema sifa ya amani na utulivu iliyoko nchini pia inachangia kuvutia wageni na wamewaomba Watanzania.